Kama Mungu ndiye ambaye amekubariki, yani kila kitu ambacho unacho ni Mungu ambaye amekubariki yeye mwenyewe. Nikwambie kitu kimoja, ikitokea default yoyote kwenye hivyo vitu, vitu hivyo vimepotea, vimeungua moto, vimeharibika, vimefeli, whatever, kitu chochote ambacho kitatokea, hauwezi kuchanganyikiwa, hauwezi kuwa frustrated kiasi cha kupelekea uamue kuondoa uhai wako. Hauwezi kuondoa uhai wako kama baraka hizo ni kweli Mungu amekupatia, kwa sababu unajua wazi kabisa kwamba ulikuja duniani ukiwa uchi na utarudi pia ukiwa uchi. Kwa hiyo hukuja na kitu chochote kile. Kama Mungu amekupatia na vile vile ameruhusu viondoke, anaweza kukupatia tena, kwa sababu yeye ndiye mwamuzi wa mwisho. Sasa kwa nini ujiue kwa sababu ya vitu ambavyo ulivikuta ukavitafuta? Je, unamaanisha kwamba huwezi kuvitafuta ukavipata tena? Ukiona mtu anaona kama hawezi kutafuta akavipata tena hivyo vitu, maanake ni kwamba njia aliyotumia kuvipata hivyo vitu sio baraka za Mungu. Ni njia ambazo pengine alisacrifice, alijitoa kafara au aliuza nafsi yake. Just imagine, mtu umejiuza nafsi yako kwa ajili ya kupata kila kitu, umepata kila kitu, halafu ikatokea hivyo vitu vyote vimeharibika na vimepotea. Maanake ni kwamba umeshauza nafsi yako na vile vitu ambavyo ulikuwa navyo pia vimepotea. Maanake hapo hamna kitu. Ndio maana mtu automatically lazima ajiue, kwa sababu hapo hamna kitu sasa. Lakini kama baraka amekupatia Mungu, hata viharibike kiasi gani, kuvurugike kiasi gani, hauwezi ukachanganyikiwa kiasi cha kuondoa uhai wako. Utamshukuru Mungu kwa sababu kama alikupa ukamshukuru, hata ameondoa pia utamshukuru, kwa sababu yote ni mema kwake na yeye anatuwazia mema. Na siku zote tunajua kwamba anatupenda, anatuwazia mema na anataka tuwe na vitu vyote vya muhimu kwetu sisi. Maanake kama anaviondoa lipo kusudi, na hawezi akakaa muda mrefu pasipo kuvirudisha, kama kwa Ayubu mtu wa Mungu. Ayubu kila kitu kilipotea. Mpaka inafikia hatua mke wake anamwambia basi mtukane Mungu ufe, lakini Ayubu anamwambia wewe mwanamke ni mpumbavu, mimi nilikuja nikiwa uchi, nitarudi nikiwa uchi. Hiyo ndo hekima ya mtu ambaye baraka alizonazo zimepatikana kupitia neema na upaji wa Mungu. Uwe na wakati mwema, umebarikiwa sana.